Hospitali ya Mbagathi inashikilia kuwa mshukiwa wa mauaji ya wagonjwa wawili katika hospitali ya kitaifa Kenyatta, Kennedy Kalombotole, anastahili kupelekwa katika hospitali ya kitaifa mafunzo na rufaa ya Mathari, pendekezo ambalo mawakili wa Kalombotole wanapinga wakidai Mbagathi inakiuka amri ya mahakama. Kulingana na afisa mtendaji wa hospitali ya Mbagathi Alex Irungu, wakili wao anaandaa rufaa kupinga amri ya koti iliyotolewa juma lililopita. Laban Shaban sasa anaarifu.
Hospitali ya Mbagathi iko mbioni kuandaa rufaa ya kupinga uamuzi unaoagiza Kennedy Kalombotole, mshukiwa mkuu wa mauaji ya wagonjwa wawili katika wadi ya hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, azuiliwe katika kituo hicho chini ya ulinzi mkali.
The nature of this patient is a patient who is under guard 24 hours, okay? And there is a facility, a government facility, which has those features of taking care of this kind of patients, and that is Mathari Teaching and Referral Hospital.
Hospitali hiyo inasema wadi za wanaume zimejaa, hivyo kuwa kizingiti kwa amri ya hakimu wa mahakama ya Kibera Daisy Mutai Alhamisi iliyopita. Ila kuna hofu nyingine.
The situation of having police officers with guns, a patient chained to the bed at the guard, and these other patients who are sick, the environment may not be so conducive for the recovery of those other patients because of the apprehension.
Mshukiwa huyo ambaye ni mgonjwa wa kisukari na kifafa kwa sasa anazuiliwa katika eneo la majeruhi na la dharura akiendelea kupokea matibabu. Maswali yameibuka kuhusu mazingira na miktadha ambayo hospitali inaweza kukataa kuwapokea wagonjwa wanaosaka matibabu. Chini ya kifungu cha 12 cha sheria ya afya mwaka 2017, kituo cha afya kinaweza kukataa kihalali kumpokea mgonjwa ikiwa hakuna uwezo, ikiwa ni pamoja na kukosa nafasi ya kutosha, wafanyakazi na vifaa. Katika hali hii, mgonjwa anahudumiwa kidharura kisha kupendekezwa kwa hospitali nyingine. Zaidi ya hayo, chini ya sheria ya afya ya akili sura ya 248, ni vituo vilivyoteuliwa tu kama hospitali ya akili ya Mathare ndivyo vimepewa uwezo wa kuwaweka kizuizini au kuwatathmini watu wanaohitaji kufanyiwa uchunguzi wa kiakili chini ya ulinzi.
The nature of such a patient, Kennedy, you have just referred to him as a murder suspect, which is true. But Mathari has a facility specifically for that kind of patients, where they are isolated from the general patients.
Kulingana na katiba kifungu cha 43, kila mtu wakiwemo washukiwa, washtakiwa na wafungwa wana haki ya afya, haki ya kuhudumiwa kwa utu wakiwa kizuizini, haki ya kuhudumiwa kwa mujibu wa amri ya koti. Mahakama mnamo Alhamisi iliamuru kwamba Kalombotole apokee huduma ya matibabu akiwa kizuizini, lakini ripoti yake ya uchunguzi wa kiakili bado haijawasilishwa kotini. Laban Shaban, NTV.